Yo, bana, leo tunatisha kwenye On Trending na story kadhaa ambapo hatimaye tuzo za BET Hip Hop Awards kwa mwaka 2024 zimetangaza listi ya washindi wa tuzo hizo usiku wa kuamkia leo, ambapo rapa wa Marekani Kendrick Lamar K. Dot Mnyamwezi ndiye rapa ambaye ameongoza kuondoka na tuzo nyingi zaidi akiondoka na jumla ya tuzo 8. Sasa Kendrick Lamar ameshinda tuzo ya Song of the Year kupitia ngoma yake ambayo ilifanya poa sana ya Not Like Us. Wanafahamu hii ngoma ilizua mzozo mkubwa sana baada ya kusemekana hii ngoma ilikuwa ni diss track kwa Drizzy Drake. Tunafahamu kwamba mwenetu Drizzy Drake yeye ni moja kati ya watu ambao wanaweka mikeka. So kuna kipindi kama aliwakataa Argentina kwenye mchezo wao ambao walikuwa wanapiga Argentina, baada ya kushinda hiyo game wakaiweka hii ngoma kupitia post yao, yani Not Like Us, kwamba sisi sio kama wao, wao sio kama sisi. Lakini pia ameshinda tuzo ya Hip Hop Artist of the Year, ameshinda pia tuzo ya Best Hip Hop Video of the Year kupitia Not Like Us, lakini pia ameshinda tuzo ya Lyricist of the Year, Best Collaboration, Best Futures Verse, lakini pia Video Director of the Year kupitia wimbo wa Debt Free pamoja na Impact Track. Masta wengine ambao walioibuka washindi katika tuzo hizi ni pamoja na Travis Scott kupitia I Am Hip Hop, lakini Nicki Minaj pia kipengele cha Hip Hop Album of the Year kupitia Pink Friday 2, album yake ambayo imefanya vizuri pia. Yuko Sexyy Red pamoja na mtayarishaji bora ambaye anafahamika kama Alan the Chemist, bila kumsahau mwenetu the legend 50 Cent ambaye ameshinda tuzo ya Hustler of the Year. Hii ni sehemu tu ya stori kubwa ambazo zinazungumzwa sana kwa siku ya leo kwenye upande wa kiburudani. Mimi ni kazi yako Mshenge the Host, jitu la burudani, half man half entertainment, ukiniita binamu inakuwa mbaya mbovu.